Online TV.
Hapa tunatoa muhtasari wa maazimio ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa kilichofanyika leo katika ukumbi huu wa NEC makao makuu. Tutaanza kwa tangulizi. Halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma iliyoketi leo tarehe 24 mwezi wa 4 ukumbi wa NEC CCM makao makuu, pamoja na ajenda nyingine, tunatoa pole, imetoa pole halmashauri kuu ya CCM mkoa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa rais wetu mpendwa, kufuatia kifo chake kilichotokea mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 kule Dar es Salaam na baadaye kuzikwa tarehe 26 mwezi wa 3 kwa Geita wilaya Chato. Aidha, halmashauri kuu ya CCM mkoa pia inampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kwa mujibu wa katiba na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu hii ya sita na kuwa mwanamke pekee wa kwanza katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia halmashauri kuu ya mkoa na wanachama wote, wananchi wote wa Tanzania walifuatilia hotuba yake aliyotoa tarehe 22 mwezi wa 4 wakati anahutubia bunge hivi juzi. Watanzania kwa kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano walifuatilia kwa makini hotuba hiyo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha mwelekeo wa uongozi wake katika kipindi hiki cha awamu ya sita, mwelekeo ambao Watanzania wote wameukubali na kumwelewa na wana matumaini makubwa na uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maazimio yaliyopitishwa katika kikao cha leo ni kama ifuatavyo. Halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma imeazimia mambo yafuatayo. Moja, kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa na kushika nafasi ya juu ya uongozi wa nchi kwa usalama na amani na kuanza kazi vizuri sana kwa siku hizi 37 ambazo ameongoza alizokaa madarakani. Nchi imetulia na mambo yote ikiwemo miradi ya maendeleo iliyopangwa inaendelea kutekelezwa. Mbili, ni maoni ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma kuwa si nchi zote zingeweza kupita na kubaki salama katika mazingira magumu yaliyo ya kuondokewa na kiongozi mkuu wa nchi na nchi kabaki salama kama ilivyokuwa kwa nchi yetu. Hivyo basi, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma inaona katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya toleo la 1977 bado ina nguvu na imefanikiwa kutupitisha salama katika kipindi kigumu baada ya kuondokewa na rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni kipimo wazi kwamba katiba yetu inakidhi haja. Hivyo halmashauri kuu ya CCM mkoa Tunaona katiba hii ya toleo la 1977 bado inafaa sana na hakuna ulazima wa kuichokonoa au kuigusa. Hakuna ulazima. Hakuna ulazima wa kutafuta katiba mpya wakati hii imeweza kutupitisha salama. Mathalan, katiba pendekezwa ambayo iliwasilishwa na jaji mstaafu Warioba na baadaye Bunge la Katiba likaketi na kuijadili, ilikuwa inasema hivi: rais akifariki, ikiwa akifariki lazima zipite siku 90 na baada ya hapo itishe uchaguzi wa kujaza nafasi hiyo. Hivyo halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma inaona kama katiba pendekezwa ingekuwa ndiyo katiba inayotumika sasa, isingetutoa salama. Kama tulivyosema mwanzo, ingebidi siku 90, baada ya hapo uchaguzi wa kujaza nafasi ufanyike, kampeni zifanywe, isingetutoa salama kabisa. Tatu, Watanzania wote kwa umoja wetu tuiunge mkono serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, na tufanye kazi kwa bidii, uadilifu, rushwa na mambo mengine yanayotokana na hilo. Watanzania walipe kodi kwa hiari, wawe wazalendo bila shuruti, kwani kodi hiyo ndiyo ambayo tumeona imechangia maendeleo makubwa katika miaka mitano ya awamu ya tano iliyopita. Ni wito wetu kwa wafanyabiashara wote hapa nchini kupenda kulipa kodi kwa hiari na bila kuficha viwango vyovyote vile ambavyo wanatakiwa kuvifikiwa, na kuiomba Mamlaka ya Mapato Tanzania kama rais wetu alivyokwisha kuagiza iwe rafiki na wafanyabiashara kwa majadiliano mbalimbali katika kufanikisha ulipaji wa kodi hii bila shuruti. Na kodi hiyo itawezesha ndoto za rais wetu kuelekea kwenye kutekeleza miradi mikubwa kama alivyokwisha kusema, ikiwemo ya ujenzi wa makao makuu Dodoma. Na sisi kwa Dodoma tunamshukuru rais wetu kwa kuweka mkazo kwamba makao makuu ya nchi ni Dodoma na miradi mikubwa ya nchi inayotekelezwa katika Dodoma ikiwa ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa Msalato ni vipaumbele vya kimkakati, miradi ya kimkakati. Lakini pia kodi hizi zitaboresha utoaji wa huduma za kijamii katika sekta ya afya, elimu, miundombinu na kadhalika. Baada ya maazimio haya, Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Dodoma kwa niaba ya wakazi na wananchi wa Dodoma tunawakaribisha wajumbe wote wa mkutano mkuu wa taifa utakaofanyika tarehe 30 mwezi wa Aprili. Tunawakaribisha Dodoma. Mazingira ni rafiki, Dodoma panapendeza. Tuwatoe hofu, Dodoma pana chakula cha kutosha, malazi ya uhakika.
Watu wa Dodoma wakarimu, kwa tunawakaribisha sana wajumbe wenzetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.